5, na ninamshukuru Mungu kwa vipindi vyote vya huduma hii. Nilishukuru kanisa la Anglikana mahali hapa kutupa nafasi ya kuja tushirikiane pamoja. Nikimshukuru mchungaji pamoja na viongozi walioko pamoja naye. Mungu awabariki sana Pastor. Nishukuru pia wana maombi, viongozi wote na idara zote kwa kutoa muda wenu kuombea mkutano huu ufanyike. Naamini mkutano huu sio wa bahati mbaya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Dodoma sio mara yangu ya kwanza, na nimekuwa nikija mara kwa mara, ila mkutano wangu wa kwanza Dodoma niliofanya na Umoja wa Madhehebu miaka mingi huko nyuma, kipindi cha Mheshimiwa Rais Kikwete. Nilifanya katika viwanja vya Barafu, sijui inaitwa viwanja vya Barafu, karibu na kiwanja cha mpira. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ya Kristo. Mara kwa mara ninapomhubiri Yesu, ninachojuaga kwamba katika eneo lolote anapohubiriwa Yesu, huwa kwanza kabisa anatafuta nafsi, nafsi ipate kuokolewa. Ndio lengo kubwa kabisa la kwanza. Kila nafsi iliyopotea katika dhambi ipate kukutana na msamaha, ipate kukutana na wokovu. Nguvu inayoleta wokovu ni Injili inapomhubiri Yesu Kristo. Na katika Injili hiyo hiyo ndani yake kuna vitu vinavyotokea. Lengo kubwa ni imani katika kupata msamaha wa dhambi. Kwa kuwa msamaha wa dhambi haupatikani katika namna nyingine yoyote, iwe ya sadaka au dhabihu ya aina nyingine yoyote, isipokuwa katika kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pale ndipo palipo na msamaha. Na ukishaingia kwenye hilo eneo la msamaha ambalo tunaliita katika kumwamini Yesu, hapo ndipo kunazalia mambo mengine: uzima wa milele, uponyaji wa mwili, maisha ya mafanikio, maisha ya ushindi, maisha ya amani. Vingi vimejaa katika ile eneo la neno anapoamini mtu katika Kristo. Lakini linapokuja jambo ambalo silo katika kumwamini Yesu, fundisho lingine lolote lisilosimamia katika Yesu, linaweza kawa ni fundisho lolote zuri lenye kumpa mtu tabia njema, lenye kumfundisha mambo maadili mema. Hayo yote ni mazuri, lakini likiwa halijamlenga mtu kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, ile fundisho halina nguvu ya msamaha wa dhambi. Kwa kuwa dhambi ni anguko la mtu mmoja. Dhambi ni anguko la mtu mmoja anaitwa Adam. Lile anguko la yeye pale kwenye bustani ya Eden likapelekea asili ya huyo mtu anaitwa Adam. Kila kitakachozaliwa na huyo mtu kitakuwa na dhambi.
Kitakuwa na hukumu, kitakuwa na nguvu ya mauti, kitakuwa na laana. Kila kitakachozaliwa kipatikanacho kwenye mbegu ya yule mtu anaitwa Adam, na hicho kitu lazima kitakwenda kuwa na kutengwa na Mungu milele na milele. Sasa kwa sababu hiyo dhambi haikuwahi kupata jibu kwa dhabihu na sadaka na matoleo, bali dhambi imekuwa ikifunikwa ili Mungu azungumze na mtu kwa ndoto au maono au kwa sauti isiyoeleweka moja kwa moja. Wengine uhisi, wengine wanasema ndio, wengine wanasema hapana. Kwa kumkaribia mwanadamu kabisa kwa sababu ya dhambi au kujifunua kwa sababu ni Mungu, na kutembea na mwanadamu ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya dhambi. Na japo kwamba Mungu alikuwa na lengo la kukaa na mwanadamu milele, Mungu kuwa na fellowship na mwanadamu kila siku, Mungu kuwa na mahusiano. Baada ya ile tendo, dhambi ikamtenga na mwanadamu na Mungu, na kila aliyezaliwa akazaliwa na hiyo dhambi. Kwa sababu ya kutokujua sana dhambi, watu wengi hawakuwahi kujua iko wapi ndani yake. Dhambi iko kwenye system ya damu yako, damu. Na kama ni kwenye damu, basi wote ninyi hapa ni watoto wa Adamu. Kwa sababu ya Adamu wote tunaitwa wanadamu. Tuna damu ya mtu anaitwa Adamu. Kwa lugha rahisi kabisa, neno A ni mtu wa kwanza, alifu wa kwanza. Damu, A kwa Kiyahudi ni mtu wa kwanza, alifu au alfa. Ndani ya ile jina damu, maana yake damu kwa Kiyahudi kabisa, damu, blood. Mtu wa kwanza ametuingiza mautini kwa damu yake. Wote hapa tumekufa sisi wote, wote kwa sababu ya huyu mtu mmoja tu katusababishia mauti wanadamu wote, mweusi, mweupe, mtu wa rangi ya kila aina. Hakuna mwenye haki hata mmoja, wote wamekufa, wote wametenda dhambi. Maandiko yanasema hivyo. Kwa namna moja au nyingine, Mungu akaweka njia nyingine ya kumpata mwanadamu. Ilimkosti sana Mungu na ilimchukua kwa miaka mingi. Akalazimu atengeneze mwili wa Adamu wa pili. Mwanadamu atakayekuwa na mwili usio na dhambi. Sema amen. Lakini huyo mtu huyo mwanadamu mwingine asiwe na baba Adam. Tunaenda sawa sawa? Wanaonisikiliza hebu nipungie mkono namna hii. Asiwe na baba mwenye damu ya yule Adamu. Kwa hiyo ikabidi atafute bikira, apate mimba bikira, basi pasipo huyu mtu Adamu. Haleluya. Na bikira yule akabeba mimba. Ndani ya tumbo lake Akabeba mtoto mwanamume na jina lake anaitwa Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Ndani ya tumbo lake akabeba mimba, kilichobebwa kinaitwa Mungu mwenye nguvu, Bwana wa amani, na ufalme wake hauna mwisho. Tunajua haya sana wakati wa Krismasi. Alipotokea kwenye tumbo la mwanamke, kwa kuwa hakuwa na mzazi wa mwanaume wa kumzaa, alijitengenezea damu yake mwenyewe, na kwa njia hiyo ikapatikana damu isiyo na dhambi. Hapo ndipo pakaanza ukombozi, ukombozi wa kumkomboa mwanadamu kuanzia tumboni kwa mama hawa. Asikiae aseme amen. Kuanzia tumboni wa mama, si kwa mwanamume kiunoni kapatikana mtoto. Kwenye tumbo la mwanamke hakuna mbegu. Mwanamke hajawahi kubeba mbegu. Mwenye mbegu ya mtoto ni mwanamume. Inapandwa kwa mwanamke. Mwanamke ana yai lililopokea, kuachilia ile mbegu ikapata kutokea. Kwa hiyo akaja kwenye tumbo ili aanze ukombozi wa uzao wa mwanamke. Haleluya. Kutoka hapo mpaka kafika katika mlima unaitwa Golgotha, akaimwaga damu yake kwenye kitu kinaitwa mauti. Akaimwaga damu ili ampate mwanadamu kwa damu yake. Sasa naomba nisome andiko. Sema amen, amen. Tunaenda sawa sawa. Ukinielewa utagundua Adamu wa kwanza kwenye bustani ya Eden katuingiza mautini wote. Adamu wa mwisho Yesu Kristo katutoa mautini kwa damu yake, katuingiza uzimani. Na kama umeshatoka mautini, hukumu ya dhambi na mauti haiko juu yako tena. Laana na vifungo na nguvu za giza na majini na uchawi na vifungo vingine vyote havina nguvu tena kukumiliki wewe na kukufanya kuwa mtumwa juu ya jambo lolote duniani. Ukishaingia kwenye eneo ukatoka katika mauti ukaingizwa na yeye katika uzima kwa njia ya damu yake, maana yake ukazaliwa mara ya pili. Naomba nisome Matendo ya Mitume sura 28. Sura ya 20 mstari wa 28. Matendo ya Mitume sura yake ile ya 20 mstari wake wa 28. Nataka nieleze kidogo alafu tunaenda kuomba. Sema amen. Jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kundi lake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Sema amen. Akalinunua Kwa kutoa uhai wake, akamwaga damu yake, akatununua kwa damu yake mwenyewe. Aliye na sauti asema amen, amen. Hebu sema nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Ongeza tena sauti. Ongeza tena sauti. Ukifikia hapo, hukumu na mauti kwa ajili ya dhambi hazina nguvu na wewe, maana umenunuliwa kwa damu yake mwenyewe. Mungu akalinunua kanisa kwa damu yake mwenyewe. Kununua maana yake kukomboa. Sawa sawa, eh? Kununua ni kukomboa. Kukomboa ni kuchukua kilichoshikiliwa na mtu mwingine kwa sababu ya deni. Kwa sababu ya deni. Naomba tufungue Petro wa kwanza sura yake ya kwanza, tuangalie neno lingine. Petro wa kwanza na sura yake ya kwanza. Kama umefika sema amen. Mstari wa 18. Maandiko yanasema hivi: nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani ya Kristo Yesu. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri. Anasema Mtume Petro, nanyi mfahamu ya kwamba, mfahamu hamkukombolewa, maana dhambi iko kwenye eneo la hiyo damu. Haleluya. Dhambi iko mahali ambapo fedha, dhahabu na vitu viharibikavyo havina nguvu ya kuingia kwenye ule mfumo wa damu na kuisafisha dhambi ile iliyoko mle ndani tulioirithi kutoka kwa baba zetu mpaka Adamu. Ndugu zangu, hizi ni siku za mwisho. Kuna vituko vingi vya kukombolewa. Kuna vituko vya kama vile damu haijawahi kufanya kazi. Kwa hiyo siku hizi tuna vitu vya ukombozi. Tunanunua vitu vya ukombozi. Tunatembea na vitu vya kutukomboa. Kama wewe unayenisikia, nimesema mwanzo, Injili umkomboa, umtoa, umleta mtu katika msamaha. Ukishaingia kwenye msamaha, haleluya, maana yake wewe ni mali ya yule aliyekukomboa. Wewe ni yule aliyezaliwa mara ya pili. Haleluya. Sema amen, amen. Sio kwa mbegu. Mstari wa 23 hapo. Haleluya.
Sio kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika. Mstari wa 23 hapo chini kidogo ya 18. Ikiwa wewe umezaliwa mara ya pili, sio kwa mbegu ya damu ya Adamu, bali kwa damu nyingine. Watajipanga adui zako 10,000 mbele yako. Watakuja na vibuyu vya uganga na uchawi. Wataliandika jina lako kwenye vumbi barabarani, wakisema hautaolewa, hautazaa. Maneno yale watakayoyatamka yatawarudia wao, yatawaua wao, yatawaharibu wao, lakini wewe haitakugusa hata kitu kimoja. Mtingishe jirani yako, mwambie hawakuwezi. Ukishatoka kwenye imani ya Kristo Yesu, ukaanza kutembea na vitu viharibikavyo ili vikuletea ukombozi, umeikana imani katika damu ya Yesu. Wanaonisikia sema amen, amen. Wengine wenu hamtanipenda kwenye hilo injili, kwa sababu si ajabu kwenye maeneo ya kuchukua vitu viharibikavyo na wewe unaye nyumbani, ulishawahi kununua kwenye mkutano au kwa nabii fulani. Yanaitwa maji ya upako, maji ya ukombozi. Ndugu yangu, hakuna tofauti sana na mpagani mwingine, maana umeshamwacha Yesu, umeingia kwenye biashara nyingine. Utanifurahia kwenye hilo. Lakini nataka nikwambie hapa, Petro anasema mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kutoka kwa baba zenu. Tumerithishana magonjwa, tumerithishana laana, tumerithishana umaskini, tumerithishana kukataliwa, tumerithishana mauti za ujanani, tumerithishana madeni yasiyoisha. Hata babu alikufa na madeni, na baba yako naye na madeni, na wewe unayaona madeni chungu nzima. Sasa unatafuta njia ya urahisi, unaenda kutafuta kitu cha kununua cha kukusaidia upate kukombolewa kutoka kwenye hayo matatizo. Ukifika hapo, umeiacha imani ya Kristo. Athari yake ni kubwa. Athari ya hayo ni makubwa. Utasikia tu siku moja unajiona uko vizuri, lakini siku ya anguko lako hakuna atakaye kunyanyua tena. Na mimi natamani pawepo na walio na imani hapa. Piga kelele, sema imani. Ongeza sauti, sema ninayo imani katika Kristo Yesu. Sasa wale walio na imani ni akina nani? Naomba nizungumze kwa urahisi. Mkinielewa mtasaidika duniani. Usiponielewa kimeumana. Yohana waraka wake wa kwanza. Waraka wake wa kwanza. Hii ni dunia. Kuna vitu natakiwa mjue Mungu alivyoviweka kwenye neno vya kusaidia. Hebu sema asante Yesu. Ulikuja kwa ajili yangu ili nipate ukombozi, msamaha wa dhambi, uponyaji wa mwili, uzima wa milele. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wameumia kusikia kwamba kuna vitu vingine wanavyo visaidizi kwa ajili ya ukombozi. Wacha nikwambie kitu ambacho kina uhakika zaidi kwenye kile tunachokiamini katika Kristo, na kwenye hicho kuna uhakika hasa duniani hapa na baada ya hapa duniani. Sura ya 5 mstari wa 4 ya mzee Yohana katika nyaraka zake alizoandika ya kwanza sura ya 5 mstari wa 4 anasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Haleluya. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huku anasema Yohana, ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kushinda ulimwengu ni kushinda mapigo yake, mitikiso ya maisha yapatanayo na dhambi na laana na hukumu yake. Lakini kwa kuwa tumezaliwa mara ya pili, sio kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa kuwa tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Haleluya. Kwa kuwa sisi ni mali yake mwenyewe, katika ile damu, kwenye hiyo nguvu ya hiyo damu katutoa hukumuni, mautini, laana, katuingiza mahali fulani. Sema amen, amen. Wapi tumeingia? Wakolosai 1:13. Tunaenda sawa? Wanaonisikiliza piga kelele, sema amen. Naomba niongee kielimu ili msikiaji asikie apate maarifa, naye mwenye hekima ayaongeze hekima yake. Sema amen, amen. Na mwenye ufahamu aongeze maarifa. Wakolosai 1:13 inasema hivi. Hallelujah. Amen. God is good. Wenye kumpenda Yesu apige makofi na mazuri kabisa. Naye alitukomboa katika nguvu za giza kwa damu yake. Amen. Hebu sema kwa damu yake alinikomboa kutoka katika nguvu za giza. Amen. Anaendelea akasema, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Si umeokolewa ukaachiliwa ujitetee, ukaachiliwa upambane mwenyewe. Alipotukomboa alituhamisha, akatuingiza katika ufalme, akatuingiza mahali mfalme anayetawala hataki ulie machozi kwa sababu ya njaa ulionayo, hataki ulie machozi kwa sababu ya madeni ulionayo, hataki ulie machozi kwa sababu ya magonjwa unayoyapitia, hataki upitie mapito unayopitia ya watoto wako na ndoa yako na mateso unayoyaona duniani. Kwa kuwa alitukomboa, akatuhamisha, akatuingiza mahali adui zako wakikutafuta wakupati. Watazunguka nyumba yako usiku huu, wakiamka asubuhi wanangojea uamke na magonjwa, watashangaa unaamka na afya. Watatafuta ufukuzwe kazi, wao ndio watakaopoteza kazi. Watatafuta wao uingie kwenye madeni, wao ndio watakapoishia kwenye madeni. Piga kelele, sema amen. Iko story na wapaga watu, nishawahi kufuatiliwa na wachawi. Wachawi Ni viumbe ambavyo nishawahi kuviona dhaifu sana duniani kwa aliyezaliwa mara ya pili. Nikiwa asubuhi tumeamka, nikasikia geti la nyumba ninapokaa mtu anagonga. Na mwanamke yule aliyekuwa anagonga ni mke wa mganga. Mganga mwenyewe ni kutoka Pemba. Mtoto wa kazi alipoenda kumkaribisha, alimuuliza, baba mchungaji yupo? Akasema yupo. Kidogo yule binti akataka kurudi aniulize nimkaribishe au hapana, akamwambia mkaribishe. Katika kuingia kakaa karibu sebuleni pale, tukatoka kwenda kumwona. Aliniuliza swali la haraka, wewe ni nani? Tunajuana, sio kwamba nijui. Ni majirani wa mtaa mmoja wa pili tu ni kwake. Wewe ni nani? Kaambia kwa nini? Anakuuliza tu. Kuna shida? Hapana, naomba tu niambie wewe ni nani. Kwa nini niambie sababu? Kwa sababu mimi unanijua. Sema hapana. Sisi hapa kwenye huu mji tuna chama chetu cha wachawi tunaozungukia nyumba kwa nyumba usiku. Lakini tukija kwenye nyumba yako hatuikuti nyumba. Unaihamisha, unapelekaga wapi? Mimi sikuwahi kujuaga mambo ya Mungu kwamba Mungu anaweza akanihamishia na nyumba. Mimi najua tu nimefichwa ndani ya Yesu, tumefichwa ndani ya Yesu, tumefichwa. Mimi sijajua na nyumba nayo inafichwa. Akaniambia mpaka na maua ya nje hayapo. Tunapita hapa hapa hapa, tunapita hapa, tunazunguka. Hii nyumba ya fulani si hii hapa, nyumba nani si hii hapa. Sasa hii amehamisha saa ngapi? Ameondoa hapa saa ngapi? Na mimi nataka nikwambie hivi, unapoingia ndani ya ufalme wa mwana wa pendo lake, kila kilichoko cha kwako nacho kinaingia. Chochote na watoto wako wanaingia, na kanga na gauni lako linaingia. Piga kelele, sema amen. Na mimi nikashangaa, kwani si mimi ndio nimeokoka? Kwani nyumba
Yes.
Hebu shika nguo yako, sema hata na hii imeokolewa hii. Mwambie mwenzako hata kama sio ya pesa mingi lakini imeokolewa. Yaani mtu atakapogusa hata nguo yako, kagusana na nguvu nyingine ya ajabu, anakutana na uwepo mwingine wa ajabu. Maana wewe sio wewe mwenyewe mali yako, wewe umenunuliwa na watoto wako na nyumba yako na kazi yako na biashara yako, vyote. Fanya hivi, sema hivi, wanijaribu. Weka mkono kwenye pua, sema wanijaribu. Na wapenda wanawake wa Dar es Salaam wanajua kuchambana. Sijajua kama Wagogo wanajua. Mwanamke wa Dar es Salaam ukimtisha ndio anachukua gauni ndefu anaifanya kuwa fupi. Mwambie jirani yako usitishwe na kiumbe chochote. Piga kelele, sema nimezaliwa mara ya pili. Sema kwa sauti, kwa damu isiyo ya wanyama. Hawa wanaenda kuchinja wanyama. Sisi hatuchinji wanyama. Sisi tumekombolewa kwa damu ya thamani. Damu ya thamani. Ngoja nikupe andiko lingine. Fungua Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Maisha kubabaishana duniani hapa. Oh, unajua shetani, shetani. Unanitishia mtu aliye Biblia inasema hivi.
Haleluya. Shetani amekwisha kuhukumiwa. Alafu mahali pengine amekwisha kuharibiwa. Kwanza imeanza process ya namna hii. Haleluya. Alikuwa juu na alimuona shetani akianguka chini kama umeme. Kule juu, juu ya maisha yangu hayupo tena. Hawezi kudirect njia yangu iende kwenye magonjwa, kwenye shida, kwenye laana. Hana hiyo, hana. Hebu piga kelele, sema hana hiyo. Sema tena, hii ni chapa nyingine hii. Haleluya. Eti amekuja usiku akukalia kwenye kitanda akakunyongea hapo. Akinakwambia hivi, kabla hajawaza atakufa huyo mtu. Hicho kiumbe hakipo kwako. Wengine wanaogopa sana wakisikia kuna fulani mchawi sana, mchawi sana, mchawi. Kama kuna mchawi si aje niloge mimi Abshalom. Niliwaambia kule Tanga hiyo. Tanga sijui kama tana Tanga watu wanajua kweli? Mgosi. Watu wanajua Tanga? Wazee wa Tanga wa zamani wale wapo. Tanga walikuwa na sifa za kupu. Nikawauliza wachawi wa Tanga mpo? Mniloge, niko kwenye hoteli. Hawakuja. Mpaka namaliza mkutano nikamwambia tena muniulie humo, mnifanye mnachoweza. Sijaona mpaka asubuhi, wiki imemaliza mkutano nimeondoka. Nimeenda kuhubiri mahali pengine, napigiwa simu na askofu mmoja ananiambia uko wapi? Nikamwambia niko kwenye mikutano fulani ya Injili. Akaniambia kuna shuhuda hapo umeacha hapa Tanga historia. Nikamwambia ushuhuda gani niambie? Akaniambia unakumbuka uliwaita wachawi? Nikamwambia wale wazembe waliogopa. Akasema walikuja. Nikamwambia sijawaona. Akasema ndo habari sasa iliyoko mjini Tanga hapa. Nikamwambia niambie askofu. Akaniambia walikuja wakachaguana wale wana uwezo. Maana siku hiyo nilizuia maombi hata walokole wasiniombee. Nafunga maombi ya walokole. Maana walokole nao wanajua kuombeana vizuri. Baba mlinde, baba mlinde. Hamna, wewe hata usiponiambia nilindwe mimi hapa. Nimehamishwa kutoka katika nguvu za giza, nimeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hapa ni ngoma hii, hii sio mchezo. Hivi kweli wewe sisimizi anakuja juu ya meza, unaanza maombi kwa jina la Yesu. Wakati umeweka ugali wako na supu ya kuku hapo, kwa jina la Yesu ushindi. Chukua ugali, mfuniko wa moto, alafu endelea na ugali wako. Ananiambia walikuja saa ya kuja kukufuata hotelini, wakapotea. Wakapotea njia. Ehe. Sasa potea yenyewe wametaabika siku 7 wanakutafuta usiku na mchana. Wametawanyika, wengine wamekutwa Msata, wengine wamekutwa Korogwe kwa mgutu, hata nyumbani kwao hawaendi. Na mimi nataka nikwambie ndivyo ilivyo. Watakutafuta katika njia zao za uharibifu, watakutafuta katika magonjwa, watakutafuta katika umasikini, watapotezwa katikati ya mji wa Dodoma, hawatakuona, watakutwa huko katika wilaya nyingine za kuingia Singida, watakutwa Gairo huko, wanatembea wanamtafuta yule dada, eti anatakiwa asiolewe. Wao ndo hawataolewa watoto wao, wao ndo hawatazaa. Piga kelele, sema amen. Piga kelele, sema nimezaliwa kwa mbegu isiyo haribika. Sema siharibiwi na wajinga hawa. Tusitishane na imani za kuogopa viumbe vilivyoharibiwa. Segeza kichwa mama, naona Mungu anakutendea mambo makubwa. Haleluya. Sema amen. Wazee wanapotea, watoto wanaanza kutafuta baba zao wako wapi. Jamani, mmemwona mzee fulani katoka jana usiku hajarudi.
Siku ya pili hajarudi. Siku ya tatu hajarudi. Na mimi nasema wataanza kuanzia leo. Watatembea, watatembea, watatafuta wa kuwapa maji barabarani hawatapewa. Watatafuta kivuli cha miti hawatapewa. Kila watakaposimama mahali jua litawapiga kichwani. Piga kelele, sema piga! Tumezaliwa si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika. Ndio maandiko yananiambia mimi. Alafu unanitishia, unaniogopesha, unamtishia nani? Mtu mkubwa nyao. Piga kifua, sema wanijaribu waone kuanzia leo. Sema Mungu wa Israeli, kuanzia sasa naagiza malaika zako waende kwa wataabishaji, wakataabishwa na wao, wawataabishe wataabishaji wangu. Naomba mtoto wangu anakuja kunibariki. Kuja mwanangu, nisogezeni huyu mjukuu. Nasani, mwache mchungaji. Mpandishe hapa. Mpandishe tu, hakuja hapa. Njoo, nataka mtoto aje juu. Njoo kabisa huku juu. Kuna watoto wengine wana vipawa hata asipojua kusema, Mungu amembariki. Roho wa Mungu umeweka ndani ya mtoto huyu mambo makubwa, na wazazi na nchi hii itafurahia katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mteremshe taratibu. Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya mtoto kama huyu. Haleluya. Hebu sema nimekombolewa. Mimi sio mali yangu mwenyewe. Mwenye mali hii hachezewi. Jamani, kamda kangu kameenda. Saa 12. Nashuhudiwaga moyoni saa 12 ikifika, saa tu ikifika tap lisali moja. Sasa nifanyeje? Sijakusomea andiko nilikuwa nakwambia. Somo andiko lilikuwa la wapi? Kuna watu wananifuatilia. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 8. Mupo pamoja na mimi kumbe? Mwambie sasa watajuta. Sema haki watajuta. Ongea kama mtu aliyechoshwa na hao viumbe. Sema haki. Haleluya. Haleluya. Ufunuo Yohana sura ya 5 inasema hivi, mstari wa 8. Ukisoma hapo juu kidogo, wanazungumza juu ya ole wa nchi na bahari na wale walioko huko chini, maana huyo mshitaki wenu ametupwa humo. Ametupwa humo duniani huko. Naye ana hasira kali. Ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana sura 12 anazungumza hiyo. Lakini ukisoma hapa anasema hivi, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Piga kelele, sema tunamiliki juu ya nchi. Ongeza sauti tena, tunamiliki juu ya nchi. Ongeza tena sauti, tunamiliki hapa. Piga kelele, sema ndani ya nyumba yangu hawaingii watu waovu. Sema tena, tunamiliki kwenye biashara yangu hawawezi ingia tena. Kwenye ndoa, kwa watoto wasijaribu, watakufa mapema. Twende 12. Tunakubaliana tunamiliki. Sura ya 12 Ufunuo Yohana.
Haleluya. Wenye uhai waseme amen, amen. Wale watakatifu wanasema amina kwa sauti kubwa. Sura ya 12 mstari wa 11. Nao wakamshinda. Sisi hao. Nao wakamshinda. Wakafanya nini? Wakafanya nini? Wakafanya nini? Kwa nini? Kwa damu ya mwana kondoo. Hatushindani na Ibilisi, tumemshinda. Sasa kama baba yao tumemshinda, sembuse hivi vibwengo vya mji huu vinavyotembea tembea kama bundi, kama popo, kama si nyau. Nilienda kule Karatu, kuna jamaa mmoja alikuwa anawatishia watu kule Karatu kule kijijini kunaitwa Ndamaga. Anaweza kajigeuza nyau akaenda kwenye nyumba ya mtu usiku akavuruga vuruga huko, akamka asubuhi wote homa. Yaani akija nyumbani kwako unaamka tumbo limevimba. Anaenda mlango mwingine, unaamka miguu yote inauma asubuhi. Unasikia nasikia figo za upande huu zinauma. Sasa alivuruga mpango wa kuleta maendeleo ya maji kijijini. Akawaambia wanakijiji, mnataka maji hamtapata maji, nitavuruga hiyo mashine hizo za kuchimba maji, hamtapata maji hapa. World Vision wameleta mashine za kuchimba maji zikawa zinakufa. Watu wanachukua maji kilomita zaidi ya 3-4. Nikaingia kwenye kile kijiji cha Ndamaga, nikaambiwa habari za huyo mtu. Nikiwa kwenye jukwaa langu tena dogo dogo mno, dogo kama hii speaker, huko porini mno kwa Mang'ati na Wazabe. Nikasema kama huyu mtu ananisikia, namsihi na muomba kabisa, akiwa ana tabia ya kujigeuza nyau, asigeuke nyau tena. Alale kitandani, amke asubuhi atunze watoto wake. Maana akigeuza nyau tu hatarudi kuwa mtu tena. Nikasema namsihi. Spika zangu nzuri nilikuwa nazo zikamfikia. Zikamfikia. Sogeza mama kichwa. Neema ya Mungu ikakutunze, wala usipungukiwe na nyumba yako. Kilichotokea, mimi nimeongea kama mwongeaji, mbingu ikakamata neno, malaika wakatoka na lile neno, wakaenda kumsubiri jamaa anataka kuwa nyau usiku, aende kupiga raundi. Wakamwona huyo anaenda, arudi kwa nyau, ikagoma. Mkeo akaja asubuhi, ninaamshwa na mchungaji anaitwa Kasumuni Kirwa. Amka una wageni. Nikamwambia saa moja hii hata paja kucha. Akasema wewe amka tu, kuna wageni. Naamka namkuta mama na wasichana wake wawili. Niwasaidie nini? Anasema tusamee baba, wamenipiga magoti. Nini? Tusamee baba, ulimwambia asigeuke kuwa nyau usiku. Sasa alipogeuka ameshindwa kurudi kwenye mwili. Tunaomba umuombee umsamee. Nikamwambia msamaha haupo, maana leo sio Sabato. Leo sio. Atafuta Sabato ni lini, shauri yake. Mambo yakabadilika na mimi nikasema ngoja nikaone. Mungu akubariki mama. Nenda na neema yako. Haleluya. Niende nimuone mtu aliyekuwa nyau. Enamaga. Nimeenda nafika kwenye hiyo nyumba. Nauliza kwa wapi nyau? Asema ingia hiyo hapo kwenye shuka ufunua. Nyau, kwa sababu utakoma. Na yoyote anayefuatilia nyumba yako, anayekuja kwa uchawi wa aina yoyote, kuanzia leo ninatangaza mtafaruku umeshatokea katika anga lake. Hata toboa maisha, hata toboa tena. Yeye na nyumba yake na watoto wake hawataiona neema ya Mungu tena, hawataona tena kufanikiwa, hawataiona nuru tena. Piga kelele, sema amen. Kila adui yako kuanzia leo msako unaanza. Yoyote anayekutegea mtego, mtego wake utamkamata yeye mwenyewe.
Yoyote anayekuchimbia kaburi ataliingia kaburi yeye mwenyewe. Yoyote anatamani watoto wako wasifanikiwe, yeye tayari ameshaingia kwenye mtego wa watoto wake yeye mwenyewe. Piga kelele, sema amen. Ongeza sauti, sema amen kwa kuonga. Kuna watu hawajaelewa, kuna wasiozaa waliokusababishia leo unalia, watoto wenzangu wananyonyesha, mbona mimi sijawahi kupata? Nataka nikwambie, aliyekusababishia mkosi huo usipate watoto, kuanzia leo watoto wake watakuwa wakirandaranda barabarani, hawataenda kuona mema tena, hawataona mafanikio tena. Piga kelele, sema amen. Usije hapa ukaondoka bila kukugusa. Ninakugusa. Naomba neema hii ya Mungu ifunike malango yako, ifunike makazi yako, ifunike watoto wako, ifunike wazaliwa wako, ifunike biashara yako. Piga kelele, sema amen. Naomba wahudumu mnisaidie chombo, siwezi kushika hizi pesa tena mkononi, mnachelewa na mimi sina muda tena. Roho wa Mungu, asante iwe kwa baba huyu, neema ije kwako mwanangu, ukafanye vizuri masomoni kwa jina la Yesu. Maadui wasikuone mwanangu, neema hii ikashughulike na wewe na katika kila unachokigusa, in the name of Jesus. Nataka tusimame mkutano wote. Thank you, Pastor. Neema ije kwa kila unachokiomba, nyumba yako na uzao wako, kila unachokiwaza, utukufu wa Mungu tembee juu yako. Sogea, kuna utukufu utakao kutokea katika jina la Yesu. Utukufu unaoenda mbele yako, hawatakuweza kukudharau tena, hawatakudharau kwa jina la Yesu. Amen. Mkutano tusimame. Amen. In the name of Jesus. Nuru iliyo ng'aa gizani wala giza halikuiweza. In Jesus name. Iwe hivyo kama wanavyosema katika nyakati zao, Mungu aliwaonekania. Mungu akafanye visivyowezekana kwako. Amen. Iwe hivyo hata wakati mwingine watu wanapokusema. Amen. Nataka kila mmoja aweke mkono kifuani namna hii. Sema, kuanzia sasa nitawimba wimbo wa Zaburi. E Bwana, wako wapi wale waliokuchukia? Maana sitawaona. Waliopanga mabaya nitawatafuta, sitawaona tena. Umeweka ndani yangu ushindi, umeweka wimbo, nitakuimbia panapotokea jua, wakati wa asubuhi na wakati wa magharibi. Kicheko kitatokea kinywani mwangu. Wao wanaonitakia mabaya watalia katika kipindi vyao, wala hawataona furaha tena. Katika jina la Yesu, sema amen. Nyamaza, nimepata mshukuru Mungu. Weka sadaka ya watu paniombee. Roho wa Mungu, asante. Kuna mikono iliyoleta sadaka zao hapa. Naomba muujiza wa watu hawa. Lolote wanalolifikiri likawaze. Lolote wanaloliomba, wanalolililia, malaika zako mbingu ikawaangalia watu hawa. Wamelibeba neno hili liwe katika nyumba zao. Wamelibeba nyumba hii, wamebeba mambo haya juu ya watoto wao. Sadaka hii ikawahangaishe maadui wa watu hawa, ikawanyime maadui wa watu hawa usingizi. Sadaka hii ikapoteze njia za maadui, wasiwakaribia hawa watu tena. Katika jina la Yesu Kristo. Uliyekuja mgonjwa, weka mkono wako katika mwili wako. Uliyekuja mgonjwa, weka mkono wako katika mwili wako. Njoo, njoo. Unaisikia mwili wako unapita katika changamoto. Chukua sadaka hiyo. Weka mkono wako katika mwili wako, popote tu, popote pa mwili wako unapoposikia. Weka tu, utatoka hapa na afya yako. Utatoka hapa na ukombozi wako.
Kuna mtu anasikia sauti inaongea na yeye kila wakati. Ni sauti ya kujitakia kifo, sio sauti njema. Sauti ya kujitakia kifo. Kama vile umefika mahali umeona afadhali ya mauti kuliko kuishi, na umekitaka hicho kifo, kama vile umekiomba, sasa afadhali kinipate. Hiyo sio kwamba ni wewe unataka. Adui ametengeneza kifo na anakitamani ukiingie, na kizuia hicho kifo kwa huyo mtu, hakitaingia kwenye mwili wako tena hicho kifo. Huo mlango wa mauti hautakuingia. Na yule aliyekutengenezea hicho kifo, kwa jina la Yesu Kristo, aliyekiumba hicho kifo kwenye mwili wako, akakigusanisha hicho kifo na ajali au ugonjwa, kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo, hicho kifo nimeking'oa kwenye mwili wako. Hicho kifo na kiamuru kwa jina la Yesu, kirudi kilipotoka. Kirudi kwa jina la Yesu Kristo. Kirudi hicho kifo kwa jina la Yesu. Kirudi, kiachie, achia huo mwili. Achia, mlete, msimpeleke kanisani, mnamleta hapa. Hicho kifo kwenye mlango wako kuna sauti za nyimbo za watu wanaoimba, kama tayari kuna msiba unayokwenda kuingia. Na zifuta hizo nyimbo za msiba, hazitaingia ndani ya milango yako kwa jina la Yesu Kristo. Sogeze. Sio mali yako huyu. Sio mali yako. Sio mali yako. Toka kwenye mwili. Toka. Ulikuja na wazo la mwili huu kuumiliki, hutomiliki tena. Kwa jina la Yesu nimetamka uzima, furaha, afya, kufanikiwa. Amen. Tayari, mrudishe kwenye kiti. Weka mkono kwenye mwili. Weka mkono kwenye mwili. Weka mkono kwenye mwili. Kuna matamko yametamkwa juu ya mwili wako ya aina mingi. Matamko mabaya, matamko yanayokuletea wewe mahangaiko, mahangaiko ya aina mbalimbali, mahangaiko ya kutokuona dunia hii kwamba ni mahali pazuri pa kuishi. Kama umeshaichukia hii dunia, umeyatamani maeneo mazuri ya maisha uyaoni, umetamani kusikia habari njema uzisikii, umetamani kupokea vilivyo vyema uvipokei, umeviendea vilivyo vizuri na uvifikii. Shika huo mwili wako, weka kama unaweza weka mkono yote kifuani, weka kifuani, popote, weka popote kwenye mwili wako. Nataka nitamke neno moja juu ya huu mwili ulionunuliwa kwa damu ya Yesu, uliokombolewa mwili, nafsi na roho. Ukiwa umeinamisha kichwa, sema maneno haya, sema kwa damu yako Yesu. Sema kwa sauti, kwa damu yako Yesu, kila matamkio mabaya niliyowahi kutamkiwa kwenye eneo lolote juu ya mwili huu, nipite kwenye mahangaiko, masumbufu, magonjwa, umasikini au aina yoyote ya kukataliwa, kuanzia leo matamko hayo yaliyo ya kichawi, ya kiuganga, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na yaharibu matamko hayo na ninayarudisha yalipotokea kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mlete huyo mama. Usitoe mkono wako, usitoe mkono wako kwenye mwili. Mlete hapo, usimpeleke kanisani. Sema tena, matamko yoyote yaliyonenewa maisha ya nyumba yangu, maisha ya afya yangu, maisha ya afya yangu. We, haya, toweka, toweka, usirudi tena.
Tangu sasa. Amen. Amen. Mwachilie kakae. Kuna kitu ninachokiona kinazungukia nyumba, kimeleta nyumba yako huzuni. Huyu bibi mumwache, usirudie kwake, msimrudie, sio mali yenu. Out. Amen. Msimwache alale, tayari ametoka, mrudishe kwenye kiti. Mrudishe kiti. Weka mkono kwa kichwa namna hii. Sema, ndoto na maono niliyo nayo juu ya mambo mema niliyokusudiwa na Mungu, mambo ya amani na furaha yapatikanayo katika Kristo Yesu, yaliyo haki yangu hayatachukuliwa na mtu yeyote wala kuharibiwa na kiumbe chochote katika ulimwengu wa roho au katika mwili. Kuanzia leo, katika eneo lolote, liwe la kiafya, la kiuchumi, la kifamilia, sitataabika tena. Kwa jina, kwa jina, sauti, kwa jina, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Amen. Pokea mama yangu, nenda kwa amani. Nataka nimalize kwa kumshukuru Mungu. Baba wa mbingu na nchi, liwe agano limewekwa juu ya mwili wa mtu huyu kwa sababu ya damu iliyokutukomboa. Huu mwili wa huyu baba, wa huyu mama, juu ya mji huu wa Dodoma na nchi yoyote atakapotembea na mahali popote atakapoingia, yeye na uzao wake. Nazitamka baraka za Abraham, Isaka na Yakobo ziende pamoja na watu hawa. Roho Mtakatifu walinde kama ulivyokusudia kuwashika mikononi mwako na kuwafunika katika mbawa zako. Maadui wa watu hawa ni adui zako. Asante, maana hautawapungukia. Katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa umeinamisha kichwa hivyo hivyo, funga na macho, na kama hujawahi kumpa Yesu maisha na ungelitamani leo umpe Yesu maisha, nataka ukiwa umeinama hivyo hivyo unyanyue mkono mmoja juu namna hii, niombe na wewe. Uko tayari kumwambia Yesu, natamani niingie katika agano na wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na hujawahi kumpa Yesu maisha kabisa, hebu chukua hatua wewe uliyenyanyua mkono, njoo niombe na wewe kwa dakika moja, nitoke kwenye madhabahu hii. Sogea hapa mbele, Mungu akubariki. Ulinyanyua mkono, kimbia mara moja, kimbia mara moja. Njoo mara moja, kimbia. Usijiulize maswali, wewe kimbia tu kama umekusudia. Kuna mambo mema unayotamani kuyafikia. Sitamani ukose hayo mambo mema. Simama tu mbele hapo. Mungu akubariki. Geukia tu kwangu, geukie.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Baba moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu, karibu Yesu Bwana.
Geukie huku. Geukie. Njoo tu. Wewe ambaye unataka kumpa Yesu maisha, usitulie kule. Njoo. Njoo haraka.
Karibu Yesu maishani mwangu, karibu Yesu. Oh, karibu Yesu, karibu Yesu Bwana, karibu Yesu
Kichwa. Chukua nafasi hii. Nilisema damu yake iliyotukomboa. Wache tu watoto, wache tu watoto watulie. Watoto mtulie hapo hapo. Tulie tu hapo. Sema maneno haya. Na wewe uliosimama, inawezekana kuna jamaa na ndugu yako uliotamani aokoke. Albino yule rafiki yangu, usiende mahali, nataka wimbo baadaye. Atuondoke hapa paka umwimbo. Yule bwana nimeimba, nimekuwa naye kule Mbeya. Kule Mbeya. Nafikiri Mbeya sehemu gani? Mbalizi. Yes. Wimbo mmoja. Alafu nina mwimbaji mwingine mmoja ambaye natumika naye na amekuja kwa kuchelewa. Anaitwa Jacob Chengula. Nataka wimbo moyo wangu hauna uoga. Apige tu moyo wangu hauna uoga, alafu kisha Albino yule mwimbaji atakuja kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Kama una haraka usikimbie haraka. Dodoma hatunaga haraka. Sema amen, amen. Hebu sisi tuliokuja hapa na wale wengine wote tuseme maombi haya pamoja. Sema Bwana Yesu, nimeamua kwa moyo wangu kukukimbilia wewe, kukuamini wewe.
Bwana Yesu, nimeamua kwa moyo wangu kukimbilia wewe, kukuamini wewe.
Wewe ni Mwokozi wangu.
Wewe ni Mwokozi wangu, nakupa maisha yangu Tangu sasa.
Ninakupa maisha yangu. Tangu sasa. Naomba Yesu, unipokee, unisamehe dhambi zangu zote kuanzia sasa.
Naomba Yesu unipokee, unisamehe dhambi zangu zote Kuanzia sasa.
Bwana Yesu, nitakase kwa damu yako,
Bwana Yesu, nitakase
Kwa damu yako.
Niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Niandike jina langu Kitabu cha uzima wa milele.
Niondoe jina langu kwenye kitabu cha mauti.
Niondoe jina langu Kwenye kitabu cha mauti.
Asante Yesu kwa msamaha na ukombozi tangu sasa.
Yesu kwa msamaha na ukombozi Tangu sasa.
Amen.
Amen.
Tulia kimya, Roho wako Mtakatifu akakae ndani yao, akawalinda na kuwatunza na kuwahifadhi, asiwapungukie mahali popote, bali uaminifu na upendeleo wako pamoja nao, ukawafanye baraka katika kila eneo, na lolote wanalolitamani wakalipokee. Kila njia watakayoiendea iwe baraka katika eneo lolote la kiroho na eneo lolote la kimaisha. Katika jina la Yesu niachie neema kwao na nyumba zao. Amen. Mungu awabariki. Sisi tuliompa Yesu maisha, nataka unipe mkono wakati unarudi kwenye kiti kule nyuma. Nimwombe Jacob Chengula aje hapa mbele tafadhali. Jacob Chengula, karibu tafadhali.